Na mtazamaji, turejee kwenye kaunti ya Uasin Gishu, tuungane moja kwa moja na mwenzangu Elvis Kosgei aweze kutujuza hali ipoje sasa hivi kuhusiana na yale maandamano ya wakaazi hususan walioathiriwa na ule mpango tata wa elimu unaojumuisha mataifa ya Ufini na Canada. Elvis, mambo yapoje sasa hivi katika kaunti ya Uasin Gishu hususan kwenye mji wa Eldoret?
Naam, tunapozungumza wamekita kambi katika afisi ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, ambapo wanataka afisa mkuu hasa katika eneo hili kuweza kulishughulikia swala zima. Na tutazungumza tu na baadhi yao, labda kusikia tu ni yapi ambayo yanapaza siku ya leo. Labda nitaanza na binti huyu anaitwa Masi, atuambie jinsi mambo yalivyo. Naona kwamba umefika katika Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, mambo leo yako namna gani?
Tumekuja kuomba usaidizi kwa EACC. Hii kesi wamekuwa nayo for a very long time na tunataka watusaidie kwa sababu ime take time. 2 years is a very long time. We just want justice. Yes, tunataka tu justice.
Nimeona kwamba mmeandamana kutoka ofisi kuu ya kaunti, imefanya kazi yake.
Haturidhishwi kabisa na uchunguzi wa EACC. Wanafaa waamke, they should pull up their socks, they should up their game, because the longer they take, the more the worse it becomes to us. Tumechoka kabisa.
Asante sana. Wacha tuzungumze na binti huyu maandamano.
We are not satisfied.
Mtazamaji, samahani kwa itilafu ya mitambo, nitakuwa narejea kwake Elvis Kosgei kwenye mji wa Eldoret aweze kutujuza ni yapi ambayo yanaendelea. Kama alivyotaja, wamekongamana nje ya afisi za kupambana na ufisadi wakiweza kutaka tu hali hiyo iweze kutatuliwa na warejeshewe hela zao ambazo wanadai walichangia mpango huo tata wa elimu ya mataifa ya Ufini na Canada. Sasa tuzamie hili ambapo jopo kazi lililoteuliwa na rais kudadisi hali halisi kuhusiana na swala la madhehebu nchini limeshikilia kuwa pana haja ya kudhibiti dini ili kuwatambua na kuwaondoa wale wanaoendeleza mafunzo potovu yasiyoambatana na mafunzo ya Biblia. Aidha, jopo hilo linasema kuwa swala la ushuru kwa makanisa